Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike kwenye dole gumba, pia usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nafundisha jinsi ya kutumia majani ya chai. Majani ya chai katika kutoa chunusi, makovu, madoa, kuungua na cream, wale wenye visunzua, pia wale wenye ngozi ambazo zimechoka na wale pia wanaotaka kuwa na baby face. Kwa hiyo majani ya chai yanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitaelekeza jinsi ya kutumia. Tafuta majani ya chai kama ya kwangu. Unaweza ukatafuta majani ya chai ya aina yoyote ambayo wewe unaweza kuyapata. Pima vijiko viwili vya majani ya chai katika kikombe chako ambacho utatumia kufanyia dawa yako. Hivi ni vijiko viwili vya majani ya chai ambayo tutatumia. Pima kijiko kimoja cha manjano. Changanya majani yako katika majani yako ya chai. Na yatakuwa kama ya kwangu hivi unavyoyaona. Pima asali katika majani ya chai yako, pima vijiko viwili. Changanya mchanganyiko wako mpaka pale utakapojiridhisha na kuona mchanganyiko wako umefaa vizuri kwa ajili ya kutumia. Hakikisha mchanganyiko wako hauwi kama hivi. Hakikisha mchanganyiko wako utakuwa rojorojo na mzuri. Kwa hiyo unafaa kuongeza kijiko kingine cha asali ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri. Changanya tena kuangalia mchanganyiko ambao umeupata kwa ajili ya kuweza kutumia. Huu ndio mchanganyiko ambao nimeupata kwa ajili ya kutumia. Nadhani mmeona. Tumia maji yanaitwa maji ya rose water, au unaweza kutengeneza mwenyewe nyumbani kwako, au pia unaweza kununua katika maduka yote ya vipodozi, yanapatikana kwa bei nafuu zaidi. Pima kifuniko kimoja tu cha maji yako. Changanya tena vizuri. Mchanganyiko wako. Na mchanganyiko wako utakuwa kama hivi wa kwangu unavyokuona. Tumia huu mchanganyiko wako kuscrub katika ngozi yako. Scrub vizuri. Kwanza kabisa inasaidia kutoa chunusi, wale wenye matatizo ya chunusi, wale wenye ngozi zilizochoka, pia inasaidia kurudisha ngozi na kufanya ngozi ikue. Wale ambao wanataka baby face, pia inasaidia kurudisha ngozi umri, yani ngozi yako irudi umri wa chini. Wale wenye mikunjo katika uso wao, pia inatoa mikunjo yote, madoa yote, pamoja na wale walongua na cream. Tumia kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Usisahau kuscrub eneo ambalo lina weusi, mfano katika vidole. Kama pia utaitumia katika mwili kama scrub ya kawaida, scrub vizuri katika vidole vyako, inasaidia kutoa weusi wote ambao uko katika vidole vyako. Ina kazi kubwa sana.
Hebu jaribu na wewe kutumia nyumbani kwako uone manufaa ya kutumia majani ya chai katika kutunza ngozi yako. Nawapenda, tutaonana video inayokuja.